Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu wale mnaotufuatilia kwenye YouTube channel yetu Maajabu 18. Leo tumekuja tena kwa ajili ya kutoa ufafanuzi wa majina. Kuna majina ambayo pia tulikuwa hatujawahi kuzungumzia, lakini sio vibaya tukaona na wao pia tuweze kuzungumza kwa wale ambao pengine wana majina hayo na wenyewe waweze kujitambua na changamoto zao. Alafu baadaye tutaanza kuchambua majina na kazi na ushirika kwenye majina mengine ambayo hatujayagusa. Leo tunakuja kwenu na herufi Z. Herufi Z ni watu ambao wako very smart na ni watu wanaopenda vitu vizuri sana. Wanapenda manukato. Ni watu ambao wanapenda mambo mazuri, lakini ni watu wana akili sana, wana akili sana. Yaani ni wepesi wa kuwahi kujua mambo kwa haraka. Yaani wakati unaongea naye tayari ashajua nini unachomaanisha. Lakini pia ni watu wana changamoto pia za maradhi ya maumivu ya moyo. Kwa hiyo hawa ni watu ambao pia wanaweza wakawa siku za kadri umri unavyokwenda, wasipoweza kuchukua tahadhari, wanaweza wakawa na mioyo yao ikawa inatanuka, aidha maradhi ambayo ni endelevu ya moyo. Kwa hiyo tunawashauri cha kwanza wawe ni watu ambao pia wanakunywa maji mengi, lakini pia na kufanya mazoezi kwa maana ya kutembea, kwa sababu nature yao pia si watu wa kukaa sehemu moja. Kwa hiyo ni watu ambao wanapenda movement, lakini ni watu wazuri sana na ni watu ambao kwa namna moja ama nyingine wana wivu wa maendeleo. Kwa hiyo herufi Z ni watu wazuri sana, lakini kwa kifupi ni hivyo. Lakini kitu kingine, herufi Z ni watu ambao wana wivu kidogo, lakini wivu kwenye faida, kwa maana ni watu ambao wanapenda maendeleo. Lakini herufi Z pia ni watu ambao wanachangamana na herufi mbalimbali, tutaziongelea, lakini leo tumeona tuzungumzie herufi Z. Ni watu wako hivyo na hawapendi kukaa sehemu moja, yaani ni watu wa movement. Lakini pia ni watu ambao mahusiano yao pia yana changamoto mbalimbali. Kwa hiyo leo tunazungumzia herufi Z na tutawaeleza namna gani ambapo wanapaswa wawe makini na herufi zipi, lakini pia wanapaswa washirikiane na herufi zipi. Lakini kwa kifupi ni hivyo. Kwa leo tuishie hapo. Usisahau kusubscribe hapo au kubonyeza kitufe hicho chekundu ili uwe wa kwanza kupata video zetu na uweze kujifunza mengi. Inayokuja nafikiri ni kutoa elimu namna gani ya kuweza kuondoa changamoto za balaa na mikosi kwa njia rahisi, kwa vitu ambavyo pia vinatuzunguka katika mahitaji yetu ya kila siku. Kwa leo ni hayo tu, tuwatakie siku njema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.